Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii tena kurudi hapa ili niweze kutamatisha kimuktasari yale ambayo viongozi maseneta wenzangu wametaja. Mheshimiwa Spika, ningependa kushukuru Bunge la Kitaifa na Bunge la Senate waliokuwa katika kikosi cha majadiliano kupata mwafaka wa mswada huu, kwa sababu Wakenya wa pembe mbalimbali wamekuwa wakitufuatilia karibuni sana. Ningependa vile vile kuwashukuru wakulima kote nchini kule tulikotembea, wakulima kule Bungoma, Bomet na pembe zingine za nchi ya Kenya, pale ambapo tulizungumza kuhusiana na mswada huu. Ni vile vile kushukuru Mheshimiwa Methu kwa hoja zako ambazo umezikariri na kuzidondoa kwa usanjari mzuri kuhusiana na changamoto za wakulima wa viazi katika nchi ya Kenya, na nikukuhakikishia tu kwamba Bunge la Senate na mimi kama kiongozi walio wengi ni kwamba tutafuatilia yale ambayo yanahusu wakulima wetu. Iwapo ni miradi iliyozinduliwa na serikali, tutasukuma ili ya serikali ifanywe na yale ya serikali za kaunti vile vile itekeleze wajibu wake, kwa sababu kwa mkuana lazima mikono yote miwili ikutane. Serikali ya Nairobi imenyoosha mkono wa heri njema katika serikali ya kaunti yako, na tunataraji kwamba gavana vile vile atafanya vivyo hivyo. Mheshimiwa Spika, ningependa kuwashukuru maseneta waliochangia mswada huu akiongozwa na Seneta Aaron Cheruiyot, kiongozi walio wengi katika jumba hili, Seneta Kathuri Murungi, kiongozi naibu wa spika, Mheshimiwa Okiya Omtatah, Mheshimiwa Danson Mungatana na ndugu yangu Methu aliyezungumza muda mchache uliopita. Mheshimiwa Spika, ninashukuru Mheshimiwa Methu amedondoa hoja hapa kwamba kaunti lazima iwe na kumbukumbu ama orodha ya wakulima ambao kwao utafiti ama wanapopeana pembejeo ama wanapofanya ukulima mashinani, lazima magavana wawe na takwimu zinazofaa ili waweze kupanga. Kama mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, niliweza kuwakaribisha magavana mbalimbali katika kamati yangu, na kuna gavana mmoja kutoka Bonde la Ufa, Mheshimiwa Spika, ambaye tulikuwa tunajadili orodha ya wakulima ambao wamepata pembejeo. Mheshimiwa Spika, alileta orodha ya wakulima 6,000. Mheshimiwa Spika, kupitia nyenzo zangu na mamlaka niliyopewa, Mheshimiwa Spika, kumulika kurunzi katika majina hayo, asilimia 94 zilikuwa gushi, majina ya watu ambao hawako eneo hilo la kaunti, wengine hawajaifanya ukulima wa mahindi, lakini wameorodheshwa kwamba ni wakulima wa eneo hili. Sasa ni kukubaliana na ndugu yangu Methu kwamba sisi kama masenators lazima tuwasukume viongozi wa kaunti wawajibike, kwa sababu hizi fedha sio zao kibinafsi. Lazima wawajibike na wafanye kazi, na katika tamati ya kazi hii tutaweza kuanika wale ambao wanapotosha umma kwamba wanatumia fedha ilhali wanazing'amua kama nzige, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wengi wa maseneta hawapo kwa sababu ya shughuli mbalimbali, jinsi unafahamu, wanasafiri kwenda ng'ambo, nchi jirani ya Uganda, michezo ya Afrika Mashariki, maeneo bunge. Ningependa tu kupendekeza kwamba kutamatisha mswada huu na kupiga kura ili awamu itamatike na serikali iweze kutia kidole, tuweze kuahirisha kupendekeza kwa swali hili hadi siku nyingine pale ambapo itifaki za bunge zitaona ni bora kuitisha kikao ili tuweze kutamatisha. Na hiyo ni kupitia nambari 663 katika mamlaka ya bunge kuomba kwamba maswali ama swali liwekwe baadaye ama swali liahirishwe hadi wakati mwafaka ili wote tuhusike na tuhakikishe kwamba mswada huu unatamatika na wakulima wa nchi ya Kenya waweze kupata haki yao. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Spika, naomba kushukuru na kukomea hapo. Asante.
Thank you, Senator Wakoli. Pursuant to Standing Order 66-3, your request to defer putting of the question is Hereby granted and deferred to the next sitting of the House. Now we will, clerk, call the next order. It's okay, I'll just proceed to direct that in order for us to facilitate continuity of the business of the House, we will defer from order number 11, number 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, and 27. I'll ask the clerk to call out order number 28.
Order number 28, motion, adjournment of the Senate.
Senator Mungatana, you are taking this on behalf of the Leader of Majority. Proceed to move the motion.
Mr. Speaker, thank you for giving me the floor. Mr. Speaker, I beg to move under Order 31(1) that this House be adjourned for this session. Mr. Speaker, I want to say this on behalf of the Majority Leader, Senator Aaron Cheruiyot, that, Mr. Speaker, this has been a tremendously great session that this House has managed to do. Mr. Speaker, earlier on, specific number of bills that were moved was mentioned. The number of motions were mentioned during this session. Mr. Speaker, a number of our bills also went to mediation. A number of our bills were passed. A number of our bills were assented to by His Excellency the President. Mr. Speaker, I want to take this opportunity to really congratulate this House for the work they have put. I know we've had our own difficulties, our own challenges, especially, Mr. Speaker, when some of our bills are processed here properly and passed to the other house, and they take very long before they are put on the order paper. And sometimes, Mr. Speaker, even they are lost along the path. But, Mr. Speaker, I want to thank the senators who have been always present during the debates in this House, senators who have worked very hard in their committees, Mr. Speaker. I really want to thank all the committee chairpersons. I want to thank all the vice chairpersons, Mr. Speaker, and the honorable senators who are consistently attending. Mr. Speaker, I can't forget to thank the Secretariat of this Senate, the clerk, and the management of the House through the Speaker for making sure the things were running properly during this session. Mr. Speaker, we appreciate the work that is done behind the back so that this House can run smoothly. Mr. Speaker, we appreciate the administration and the duties that are carried to make sure senators in this House are able to work appropriately. We also want to thank our staff who have been helping the senators with research, with administrative work back in the county offices and even in the Nairobi offices. Mr. Speaker, we really appreciate those members of staff who have been diligent and they have been helping us. Mr. Speaker, it is now time now to break for the long holidays. And Mr. Speaker, for us, like we have said, and it was said this afternoon, it's going to be short because I am aware, Mr. Speaker, in January, many committees will go back to work, although we are supposed to actually take a break until February, but with the permission and leave of the Speaker, many of these committees will be sitting again. Mr. Speaker, in particular, this House, the Speaker has given direction that we need to look at the agreements and the Energy Committee, the agreements that were done for extraction of oil in Turkana. And Mr. Speaker, those agreements need to pass through this House and the other House before they can be constitutionally, before, because they can be executed. Because, Mr. Speaker, those are mineral resources that are coming for the benefit of this country. Mr. Speaker, you remember during the State of the Nation address, the President talked about intergenerational wealth. The President talked about the sovereign wealth, Mr. Speaker. So the Committee of Energy of the Senate, as ruled by the Speaker, must meet and within 60 days, Mr. Speaker, complete all the work, including public participation, Mr. Speaker, meeting all stakeholders. So I know senators will have a short break and they will come back, but I want to take this opportunity to wish them a Merry Christmas, and as we go home, a Happy New Year, and to meet with all our constituents, Mr. Speaker, those who sent us here. Honorable Methu here has said majority of us have been elected here by farmers, and those people now need to give us feedback whether we have been pushing the appropriate messages in this House, Mr. Speaker. And I pray that senators who have already started their leave will be able to do the same like we have agreed here today, Mr. Speaker. With those many remarks, Mr. Speaker, I wish them good health. Let us take care of ourselves and let us come back. Let us not lose any one of us to accidents and other risky things. Let's come back, and I wish them Godspeed. Stay well, honorable senators. Let us have all of us. And maybe I want to congratulate the new member of the Senate who came in recently. We have received a new member who has replaced our departed colleague. So the House is complete now, Mr. Speaker. Although he came in for a short time, I know that he will be able to fulfill his mandate within the time that is remaining. So I wish all of us well. Merry Christmas, Happy New Year. And Mr. Speaker, I beg to move this motion of adjournment, and I call upon the Honorable Majority Whip, the Senator for Bungoma, Senator David Wakoli, to second this motion. I thank you, Mr. Speaker.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru Mheshimiwa Mungatana na Seneta Methu ambao tuko nao hapa. Ni kushukuru Wakenya kutoka pembe mbalimbali wanapotusikiliza na kututazama. Ningependa kuambia Wakenya kwamba wao wasingekuwepo, Senate halingeshughulikia mambo yao, na ni kwa rai kwamba msimu huu wa likizo waendelee kutujuza, waendelee kutueleza, waendelee kuchanganua masuala ibuka katika jamii, yale ambayo jumba la Senate lapaswa kuzingatia ama kuwatetea ili waweze kujihisi Wakenya na wafurahie matunda ya nchi ya Kenya. Ndugu yangu Mungatana amesema miswada mingi tumepitisha, hoja nyingi tumejadili. Kilichobaki pia ni kushinikiza tu serikali za kaunti, kwa sababu kazi ya Senate ni kusukuma serikali za kaunti kuwajibika na kuwatendea Wakenya mema, iwe ni kilimo, iwe ni michezo, iwe ni miundombinu, iwe ni utamaduni. Wao Wakenya popote walipo lazima waendelee kudai na kusukuma ili wapate haki yao, wapate gharama ya fedha ambazo wanagharamia. Mheshimiwa Spika, pia ningependa kuchukua nafasi hii kuhakikishia Wakenya kwamba kamati zote za Senate kiongozwa na kamati niliyokuwa naiongoza ya kilimo, Mheshimiwa Spika, ni kuwashukuru kwa sababu pembejeo zimekuja kwa mapema. Mswada wa kahawa huko hapa, fedha zinakuja kwa masaa yanayotarajiwa, sukari vivyo hivyo. Ningependa kushukuru Mungatana amedai mambo ya maembe. Tunawahakikishia tu Wakenya, hatua kwa hatua, pole pole ndo mwendo. Heri kuchelewa kuliko kukosa kufika. Sasa tunawahakikishia Wakenya tutatembea ase ase kuhakikisha kwamba tunafiki malengo na matarajio ya Wakenya ili tuweze kufurahia matunda ya nchi ya Kenya. Kulingana na yale ambayo Mheshimiwa Mungatana ametaja, mimi vile vile ni kusema nakubali kwamba vikao vitamatishwe Hadi wakati mwingine patapotangazwa kwamba vikao vimeitishwa kirasmi na bunge la Senate kiongozwa na Spika. Kuwatakia Wakenya Krismasi njema, wasafiri wasafiri salama, vijana wajiepushe na mihadarati na ngono isiyoweza kupimika, ili vizazi vijavyo viweze kuwa hai, kuwa na afya, ili tuendelee kuwa Wakenya ambao tunajali vizazi vijavyo. Ukweli unazidi Injili, na naomba kukomea hapo. Asante.
Now, Honorable Senators, before I propose the question, I would also like to thank all the honorable members of this House for the very great session that we have had that is coming to an end today. It has been a session of great debates in the House. As the Honorable Senator Mungatana said, we have passed several bills. We earlier on received a report from the Leader of Majority on the business that this House has transacted for the season that's coming to an end today. I want to thank all the members. I want to thank the entirety of the Secretariat led by the clerk for the support that has always been available to the members of this House. And I will not forget the viewers and the Kenyans in general who have for the longest served to give us feedback on what we do as a House. I wish them well. I am aware that even though we are adjourning today, committees will continue doing the work in their various committees, whether within or without the country. I want to encourage them to continue doing what the people of this republic asked them to do when they sent them to this House. For those who are proceeding to the East Africa Sports in Uganda, I wish them well. I wish them success. I request them to shine in whatever discipline that they are involved in, in the sports within the East Africa, and highlight the success stories that we always speak about in Kenya. And lastly, as you embark on now the holiday season, I want to wish you the very best. I wish you festivities that are full of success, both for those who are going to be with their families and those who are going to be without their families for this season. I encourage you to spend as much time as possible with your families. I wish you all Merry Christmas and a Happy New Year 2026. And now, Honorable Senators, I propose the question that pursuant to Standing Order 31(3), the Senate do adjourn until Tuesday, 10th of February 2026. And honorable members, this being a procedural motion and with your concurrence, I know and I want to request that if there is any member who wants to speak to it, we could, but if there is none, we just proceed to end that. And therefore, pursuant to Standing Order 31(3), the Senate do adjourn until Tuesday, 10th of February 2026. Now, honorable members, there being no other business on the order paper, the Senate stands adjourned until Tuesday, 10th of February 2026 at 2:20 p.m., 2:30 p.m. Merry Christmas and happy 2026, honorable senators.